Yule ambaye ataweza kuisoma Suratul Baqara biakmaliha, kwa ukamilifu wake, basi pia ni ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la taj'alu buyutakum maqabira, musiyafanye majumba yenu makaburi. Haya majumba tunayoishi, Mtume anatuambia tusiyafanye ni makaburi. Inna shaitana, hakika ya shaitani, yanfiru min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, anaikimbia ile nyumba ambayo ndani yake inasomwa Suratul Baqara. Shaitan anaikimbia nyumba ambayo ndani yake kunasomwa Suratul Baqara. Haya, jiulize Sheikh, lini kama unakumbuka ulikaa ukasoma Suratul Baqara? Hebu jiulize Sheikh, mtu anaradhiwa Sheikh akae masaa matatu masaa manne anaangalia movie au anasikiliza mziki au anazungumza pumba. Pumba maana yake ni maneno ambayo hayana faida hapa duniani na kesho akhera. Lakini kukaa kuisoma Suratul Baqara, pengine yeye na watoto wake ambao ni ulinzi mkubwa huu, wala hakumbuki Sheikh. Ambapo lau kama wana kawaida ya kuisoma Suratul Baqara, baba mwenye nyumba na familia yake, kidudu mtu ambaye ni sheitani hana uwezo wa kuingia. Wale ambao tunawaita wanga hawawezi kuingia. Lakini leo wenye matatizo na shida ambao waliojaa kwa waganga ni watu gani? Ni Waislamu shekhe. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Allah ndio anasema hawamuamini wengi wao kumwamini Allah isipokuwa wanaomwamini ni washirikina tu. Yaani utamkuta mtu anamwamini Allah lakini yeye ni mshirikina. Khamsu salawati, ana sijida kubwa kama kikombe cha kahawa hapa, lakini akipatwa na tatizo tu aingia kwa mganga pale. Siku hizi mambo yangu hayaendi vyema, haya nikalii vizuri, pale adanganywe tu. Naomba Alhamisi saa 7 uje na kuku mweupe, uje na kuku mwekundu, uje na kuku mweusi. Tuelewana vizuri sheikh? Uje na nazi iliyoanguka yenyewe shambani. Angalia yale mambo jinsi yalivyo, eh? Alafu uje na 50,000. Sasa wewe una akili sheikh? Ushampa kitoweo mganga, pesa ambayo utamletea pale atanunua mchele, atajitwanga tu atakula. Maana wajinga si ndio waliwao. Baada dhalika pale, hebu angalia sheikh. Lau kama yule mganga ana kheri na wewe, wakati wa kuwachinja wale kuku ashamalizia kazi yake, anawapeleka wapi? Kwa nini asikupe kuku wako? Kwa sababu yeye anachohitaji, anahitaji nini sheikh? Damu. Ile damu tu ndo anaihitaji pale, ya kuku mweupe, mweusi na mwekundu. Sasa mbona wale kuku alafu anabaki nao? Maana yake wajinga ndo waliwao, sio? Siku hiyo mzee anatengeneza pale nyama ya kuchoma, ya kuchemsha, ya kukaanga. Basi nenda mjinga wewe ndo uliwao, basi nenda. Na wewe ukitoka pale unavimba. Mganga hawezekani yule, hawezekani yeye Mungu. Wapenzi katika imani, yule ambaye anahitaji ulinzi, huu ndio ulinzi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anaotufundisha. Kaangalia hadithi hii kwa Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1306. Wapenzi katika imani, nimekamilisha hutuba yangu, lakini wasia wangu ambao napenda kuwahusia ndugu zangu katika imani, tusije kujaribu kurudi kule tulikotoka. Sheikh, watu walikuwa ni majambazi, watu walikuwa ni wezi, watu walikuwa ni vibaka, watu walikuwa wanakula riba, watu walikuwa ni wazinifu, watu walikuwa hawasali, leo wanasali. Tusije tukajaribu kurudi tulikotoka, itakuwa hakuna faida yoyote ya huu mwezi wa Ramadhani kuupata kufunga. Faida yake itakuwa ni ipi? Kwa sababu Ramadhani ni madrasa, imekuja kwa ajili ya kunibadilisha mimi na wewe, yale maovu tuyaache. Lakini leo inapokuwa Ramadhani imeingia na imetoka, maovu bado tupo nayo, basi ina maana haina faida kwako Ramadhani kama